Baba yetu wa mbinguni, mfalme wa mbingu na nchi, unastahili peke yako kupewa sifa, heshima na utukufu. Tunafanya hivyo kutokana na ufahamu tulio nao ya kwamba mbinguni au duniani hayuko mwingine wa kufanana na wewe. Ni wewe tu uliye Mungu mwenye sifa za kuokoa, mwenye sifa za uumbaji, Mungu pekee ambaye upo kila mahali, wewe pekee uliye wa milele, wewe pekee unayejua yote, wewe Mungu ambaye katika maisha yetu tumehakikisha ya kwamba hakika hakuna kama wewe, na ndiyo maana tumekusanyika hapa. Kwa hivyo tunaomba useme nasi Mungu wetu, ukinitumia kama chombo. Niko tayari Bwana kwa kila ujumbe, kwa kila neno, kwa kila sauti na kwa kila style ambao utaitumia ili kusema na mtu yoyote ambao ungependa kumtoa eneo moja kwenda eneo jingine. Ninanyenyekea mbele zako Mfalme, ninaomba unene sasa, na kila wingu na nguvu zote za adui mahali hapa tunaziamuru zipishe, bali peke yako usikike na utawale. Yote haya Bwana ni kwa ajili ya utukufu wako. Ninaomba nikiamini kwa jina la Yesu Kristo, amen. Basi wakati huu asubuhi tutatafakari usemi mmoja kutoka kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 22 na ule mstari wa 21. Ayubu 22 mstari wa 21, tutatafakari usemi ulioko hapo ambao unasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Pale kuna kitu ambacho anasema ili uwe na amani. Kuna swali ambalo wengi wanaweza kujiuliza, ni namna gani nitapata amani? Na amani ni moja ya vitu ambavyo watu wanahitaji katika maisha yao. Unaweza ukawa na hela lakini ukawa huna amani. Unaweza ukawa single lakini ukawa huna amani. Lakini pia unaweza ukawa umeoa na usiwe na amani pia. Amani ni kitu ambacho kinahitajiwa na mtu yoyote bila kujali umri, bila kujali cheo, kwa sababu amani inahitajika pale ambapo mtu yuko katika hali ya kukosa utulivu. Sasa anayeweza kukosa utulivu ni mtu yoyote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa watu wengi wana namna ambavyo wametengeneza mazingira ili waweze kuwa na amani. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa hana amani. Mtu yule alikuwa na tatizo. Tatizo lililompata ni kwamba katika lile eneo aliloishi, mtu akifanyiwa jambo baya walikuwa wanamtaja yeye. Ikitokea mtu ameibiwa, wanamtaja yeye. Ikitokea kuna uhalifu wowote umetokea, anatajwa yeye. Sasa yule mtu akawaza akasema, mimi nitafanyaje ili niwe na amani? Kwa hiyo akawaza akasema, nafikiri niondoke katikati ya watu, kwa sababu watu wananisababishia matatizo. Hata kama nikijitetea hakuna mtu anayenielewa. Kwa hiyo akaamua kufanya safari ya kuelekea msituni kule ndani kabisa. Akajenga kibanda, akaamua kuishi huko mbali na watu. Yote hayo ni kwa ajili ya kutafuta amani. Akiwa kule msituni siku nyingi kidogo, na ameanza kuona kwa kweli hapa sasa nimefaulu. Sasa yule mtu alikuwa na fuga nywele, nywele zikawa ndefu sana. Alikuwa ni mwanaume lakini ndevu ndefu kama vijana wengine wanavyofanya siku hizi, ndevu zinaweza zikafika hata kwenye nyayo za miguu kwa urefu wake. Hasa na kwamba nywele mengi, na ameshakaa kule, anasema nilichelewa, kumbe ningekuja msituni mapema, amani hii ningeipata muda mrefu. Sasa akiwa msituni kule, siku moja kukawa na wamama wameenda huko, wengine kutafuta kuni na nini. Sasa katika kutembea kwao, kuna mmoja akajikuta aliposogelea kichaka fulani, kumbe yule jamaa aliyekimbia ili atafute amani yuko kwenye kichaka kimojawapo hapo.
Sasa aliposikia kacha kacha, kuna watu wanapita na nini, kumbe alikuwa anajisaidia kwenye kichaka. Ile amenyenyuka tu hivi, ule munywele ulivyoonekana, watu walisambaratika kama nini, ni kama amekutana na zimwi fulani. Mama mmoja katika kukimbia, si unajua kukimbia kwa haraka uchagui pa kupita, akajikuta amejigonga kwenye mti ulioanguka, alafu kaacha vinani fulani vimechomoka namna hii, akamwaga tumbo pale, kwa akajifanya kama mshikaki hapo kwenye nini, kwenye mti. Jamani nakufa, jamani nakufa. Shida nini? Kuna kitu kimeonekana hapo. Wale walivyokimbia, kila mtu alikuwa anajiokoa kwa bidii yake mwenyewe. Taarifa zikafika huko mjini, polisi wakaja haraka sana kutafuta hilo jitu ambalo limesababisha majanga. Kwa bahati mbaya, sijui yule mtu aliyekimbia ili apate amani akajikuta mikononi mwa polisi. Kosa lako umesababisha mauaji. Kwa akabebwa mtu huyo tena na kwenda kupewa haki yake mahali anapoweza kupewa nini? Haki yake. Kwa yule mtu alikimbia mahali pasipo na watu kama njia mojawapo ya kupata amani, lakini haikuwezekana. Sasa Biblia inasema siri ya kupata amani sio kukimbia. Sema amina. Siri ya kupata amani sio kukimbia. Maana kuna watu wanadhani miguu ndio itawafanya wapate amani. Inawezekana mara nyingine, lakini si kanuni ya siku zote. Kuna watu wako kwenye ndoa. Kwenye ndoa kuna mambo mawili. Kwenye ndoa kunaweza ukawa na furaha nyingi, kunaweza ukawa na moto mwingi. Na hivi ninavyozungumza wote walioko hapa ni mashahidi. Hata hapa kanisani lazima kuna watu ambao wana furaha sana kwenye ndoa zao, na kuna wengine hapa ambao wana moto mwingi kwenye ndoa zao. Ni kweli si kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa pande zote mpo, basi mnisikilize. Asa mwingine akasema, ili nipate amani, dawa ni kuacha huyu mke au ni kumletea bi mdogo ili iwe amani. Sasa wakati mwingine ukifanya hivyo, nadhani unatengeneza amani, kumbe unaongeza tatizo, kwa sababu siku zote tatizo linahitaji ufumbuzi sahihi. Tatizo lolote linahitaji ufumbuzi sahihi. Tatizo lisipofanyiwa ufumbuzi sahihi linabaki vile vile, na usipopata ufumbuzi sahihi, maana yake hakuna kinachobadilika, badala yake ni kujiongezea mzigo tu. Kuna watu wengi hawana amani, pengine hata kwenye afya zao. Wao wangetafuta namna ya kiroho inayoleta amani. Sasa wao wanachofanya, wanaenda kwa waganga kuuliza, mimi bwana sina amani, mimi niko hivi. Mganga anamwambia una matatizo ya mizimu. Mwingine anakuambia umeibiwa nyota, ndo wanavyozungumza. Sasa mganga nifanyeje? Ukilipia kiasi fulani nitakusafisha na nyota yako itang'aa. Unahesabu kiasi cha fedha unakabidhi. Na kadri unavyokabidhi fedha kwa mganga wa kienyeji, maana yake unaingia agano na madhabahu ya mganga wa kienyeji. Unaona? Na waganga wengine wanachofanya si kwamba anakusafisha upate nyota, nyota yako ing'ae, badala yake anakuibia hata uliokuwa nayo. Akiona inang'aa vizuri, maana yake anaichukua anaenda kuwauzia wengine, alafu unabaki kopi. Yaani unabaki ni kopi ya wewe mwenyewe. Sasa watu wanatafuta amani kwa njia nyingi. Mganga nipe amani, mganga atakupa hilizi, mganga atafanya nini na nini. Lakini shida ni kwamba kile unachokifanya unazidi kuongeza tatizo, kwa sababu mara zote tatizo ili liishe linahitaji ufumbuzi sahihi. Amen. Kwa hiyo hata waganga wawe wa Sumbawanga. Hivyo waganga wengine wazuri ni mkoa gani? Wale mliokwenda, yani hapa kuna watu wanajifanya hawajai kwenda kwa mganga. Huyu bora wewe amesema wanasema. Si kana kwamba yeye anasema, sasa wanasema. Bwana asifiwe sana. Hata uende kwa mganga yeye wanayesema wa Kigoma bado sio njia ya kupata amani. Mwingine nasema tuende Sumbawanga, na mimi nimekumbuka wanasema Sumbawanga tena. Ukienda huko nako bado utafuti nini? Amani. Wakati mwingine nasema labda tuende Kongo, na penyewe bado utengenezi amani. Badala yake unaongeza nini? Tatizo. Ili tatizo liishe linahitaji ufumbuzi sahihi. Hakuna aliyepata amani kutoka si Kigoma, kutoka si wapi, hapana. Kama uliona kuna kautulivu fulani, umetengeneza janga kwa ajili ya watoto wako wote wa kike na wa kiume ulionao. Kesho Lazima moto utawaka. Kwa hiyo amani haipatikani. Sasa ushauri hapa unasema ili upate amani, mjue sana Mungu. Geukie jirani yako mwambie mjue sana Mungu. Hey, mjue sana, sio tu kumjua Mungu, ila mjue Mungu sana namna hiyo. Kumjua sana Mungu ni moja ya silaha kubwa sana inayomwezesha mtu kuwa imara wakati wa changamoto. Kumjua Mungu ni moja ya silaha yenye nguvu sana ambayo humwezesha mtu kuwa imara wakati wa changamoto. Unapopita kwenye changamoto za kiwango chochote, kitu kitakachokusaidia kuwa imara ni kumjua Mungu peke yake. Usipomjua Mungu huwezi kuwa imara na huwezi kuwa salama. Mawifi wanaweza kuleta shida ndoa yako mpaka ikaharibika, kwa sababu mawifi wengine kama wana pepo hawaleti amani. Ila wifi mleta amani ni yule ambaye anamjua Mungu sana. Huyo akikushauri msikilize. Haleluya. Baba mkwe mzuri mwenye kuleta amani kwenye nyumba ya mtu ni yule ambaye anamjua Mungu sana. Kwa hiyo ukiwasikiliza wale wanaomjua Mungu watakuletea mambo muhimu yatakayokusaidia, na kwa sababu hiyo ufumbuzi utakaopata utakuwa ni sahihi na tatizo lako litakuisha. Kwa nini? Siri ni kumjua Mungu. Unaweza ukamjua Mungu kupitia kusoma neno, kumjua Mungu kupitia mafundisho kama hivi, lakini unaweza ukaendelea kumjua Mungu kulingana na rafiki uliye naye. Na nikwambie, duniani kuna marafiki wakuu wawili, rafiki mzuri na rafiki mbaya. Ni hao tu. Sasa ukiwa na rafiki mbaya, haipingiki, hata kama una hela, hata kama una kipara, kwa sababu umesoma sana, bado hautakuwa na amani. Amen. Lakini jambo jingine, hata kama umechoka, hata kama ukicheka ni kama unalia, sura yako haijulikani wala jina lako halijulikani, madam una rafiki mzuri, kesho yako ni nzuri.
Amen.
Geukia jirani yako muulize, rafiki yako ni nani? Ni rafiki mbaya au ni rafiki mzuri? Kwa hiyo na ukienda kwenye ndoa nzuri ukiwa na rafiki mbaya, ndoa na itakuwa mbaya. Maana ule ubaya atakuambukiza. Hapa mjini wana elimu yao. Anakuambia ukiolewa usisahau uende na nini, kidumu na kikopo na nini? Eh? Na nini? Na ndoo. Ehe. Vidumu uwe navyo. Sasa hiyo ni rafiki mbaya ndo anakuambia hivyo. Lakini wale tunaomjua Mungu, hakuna kwenda na vikopo wala hatuna kwenda na vibuyu. Tunaenda na rafiki yetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ukimjua Mungu utakuwa na amani. Haleluya. Kuna miaka ambayo mimi sikuwa na amani, lakini tangu nilipomjua Mungu sasa nina amani. Na amani nilionayo nataka uwe nayo na wewe. Amen. Mjue sana Mungu. Sasa sisi sote bila shaka tunamjua Mungu. Tunatofautiana wapi? Kwenye sana. Tunatofautiana wapi? Kwenye sana. Kama ni kumjua Mungu, wote tunamjua Mungu. Na hakuna mchawi asiyemjua Mungu. Hakuna mzinzi asiyemjua Mungu. Ila tunatofautiana kwenye sana. Sasa ukimjua Mungu ila si sana, bado utateseka. Lakini ukimjua Mungu sana unapata amani. Asema ndivyo mema yatakavyokujia kama utamjua Mungu sana. Pana watu wanaimba kwaya kwa sababu wanamjua Mungu ila si sana, na bado shetani anafanya nao kazi. Kuna mwingine tulimwombea juzi, shetani akasema, pepo zikasema huyu ni wa kwetu. Kwa nini? Kwa sababu ukimjua Mungu sio sana, pepo zitasema ni wa kwao. Sasa muulize mwenzio, wewe ni wa Mungu au ni wa pepo? Sasa jibu mtajibiana wenyewe kimya kimya. Yesu aliongea mahali fulani akasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Aliongea kwa ujasiri sana, tena mchana, haikuwa usiku. Akaongea sasa, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Hapo kigeuka mwambia mtu ni wa Ibilisi, hapo itakuwa kazi. Itakuwa kazi. Hivi kuna mtu unaweza ukamweza ukamwambia wewe ni wa Ibilisi? Yaani nakwambia hivi, hata kama hajui kupigana, ukamwambia siku ile mnakula ugali imekaa mezani, ukamwambia wewe ni wa Ibilisi, utapigwa mpaka hata kwa tonge la ugali. Kuna mtu mmoja aliwahi kupigwa kwa sahani la ubwabwa. Hivi ukipigwa kibao cha mkono mtupu na aliyepigwa kwa sahani la ubwabwa, ni yupo limepigwa vizuri?
Eh? Usiongee rahisi. Ni sahani ya ubwabwa, lakini wakati huo ndugu yangu sio mchezo. Kwa hiyo ndugu zangu, wakati mwingine kuwa na amani ni jambo la kuamua tu, kwa sababu tumeambiwa mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema yatakavyokujia. Si unaona ni swala la kuamua tu, kwa sababu ukimjua Mungu tayari ni ufunguo. Nikimjua Mungu tayari nina amani. Sasa usijiulize mbona nina madeni na we mjue Mungu. Ukimjua Mungu sana ndio dawa ya madeni yote.
Amen.
Yatakavyoisha utajua. Kwani matatizo yalivyokuja ulijua? Si umeshangaa unayo tu. Yalianzia wapi? Hata ukiwaza sana bado unayo tu. Na matatizo ni kama zile chawa za kijijini miaka ya zamani. Hivi bado zipo chawa? Bado kuna watu wanazo eti? Kuna miaka ilikuwa na matatizo ya nini? Ya chawa. Aina mbili, wale wa kwenye nguo na wa kichwani. Hata rangi ni tofauti. Na mimi nilikuwa nao. Amen. Sina mwingine ulikuwa nao tu. Maana nataka kunicheka sasa mchungaji na wewe. Sasa wewe mwenyewe ulikuwa nao. Ni Mungu tu amesaidia. Sasa hivi miguu imependeza kwa sababu imesugua na mawe ya mjini. Lakini siku zile alikuwaje? Kuna watu walikuwa wanashinda wanalia saa zote. Mwingine mpaka kucha zimeisha kwa sababu zinashinda kwenye kazi. Anapiga gitaa isiyokuwa na beat full time. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi nakumbuka niliwahi kushughulikia chawa, lakini walisumbua mno. Sasa nilikuwa navaa zile kaptura zenye elastiki pana hapa, unaamua kuipindua angalau wakae nje basi. Ukikaa mahali pa peke yako una kazi, uko busy, unavunja na kucha, unavunja na yani mpaka akili zinaweza zikaishia kwenye nini? Kwenye hao. Bwana asifiwe. Sasa nachozungumza ni nini? Kwanza nikuonyeshe niliyopitia kwamba nilipita humo na wewe huenda umepita humo, lakini mpaka hivi umeanza kung'aa, safari imeanza, au sio? Amen. Na matatizo sasa, zile jinsi zilivyokuwa nyingi vile ndivyo na matatizo sisi kwetu saa nyingine yako hivi. Zile chawa zilianzia wapi? Wengine walisema ni uchafu, wengine wakasema, kila watu walisema, kila watu walisema. Walisema. Lakini mimi niliwahi kuoga siku zile ili nione kama nitakimbia chawa. Na nikaenda kufua kwenye mwamba wa jiwe hivi, nikachukua mpaka na jiwe kama hivi, nikawa naweka nguo imeroa na kuwa na bonda na nini na jiwe. Tulichafua mto siku zile, kamto kamechafuka kabisa moja kwa, yani nguo ya mtu mmoja ikiwekwa mle unaweza ukadaka samaki kule chini. Unabonda na nini na jiwe. Alafu sabuni siku zile unachukua nini ile majani ya papai, nguo inakaa vizuri. Unaona? Nikaoga vizuri siku zile. Kuna madude fulani yamekaa kama matango, baadaye huwa yanatengeneza brush fulani hivi. Nikajisuku hapa pote mpaka damu zilitoka siku zile. Sema hapa sasa nataka niondokane na nini? Na chawa na funza. Lakini niliamka asubuhi, funza wengine wameshaingia. Yaani usiku sasa nimechafuka lini? Wameshaingia na chawa tena kama kawaida. Unaona? Kwa hiyo wakati mwingine ukitafakari alianzia wapi, ila bado wanarudi chanzo ni uchafu. Kwa hiyo siwezi kubishana nao sana, inawezekana chanzo ni nini? Ni uchafu. Sasa kama ni hivyo, kiroho tunasema chanzo cha matatizo mengi ni dhambi na kukaa mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kadri unavyomjua Mungu, maana yake mabaya yanazidi kupungua mpaka yanaisha kabisa, kwa sababu tumepewa kanuni kubwa, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Wangapi wanahitaji kuwa na amani? Mwingine anasema mchungaji, mimi ninayo tayari. Mimi nakuhakikishia hiyo ulionayo sio kabisa kabisa. Lakini ukimjua Mungu utapata amani.
Amen.
Sasa ukisoma katika Biblia, hapa nitajaribu kukimbia. Mwanzo 39 pale pana mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yule mtu alipitia changamoto nyingi sana katika maisha. Changamoto ya kuchukiwa na ndugu zake. Changamoto ya si tu kuchukiwa, wakati mwingine akatupwa kwenye shimo. Akawa mtumwa, akawa gerezani. Lakini moja ya silaha kubwa aliyochagua kuitumia ni kumjua Mungu. Ndugu zake walimchukia na yeye alijua. Na pengine wapambe wakamwambia hivi, au ndugu zako kweli au ni ndugu zako kweli kweli? Na unajua wale ndugu zake hawakuwa tumbo moja na yeye. Hawakuwa tumbo moja.
Na hapo ndipo pangekuwa ni gepu la watu kuchomekea sumu. Hawachelewi watu mpaka leo. Unajua, ni kwa sababu huyo hajakuzaa. Kwa sababu hao sio watoto wa mama yenu moja. Hey, huyu mama ni mama wa kambo, ndiyo maana hapo wanaingiza sumu. Sina hakika kwamba hawakuwepo watu wa aina hiyo. Lakini Yusufu yeye kwa sababu anamjua Mungu, acha waseme, lakini aujue ukweli. Haleluya. Madam ninamjua Bwana, najua niko salama. Na walianza kumchukia pale ambapo amepata ndoto, anaona atakuwa mtu mkubwa baadaye. Kwa hiyo watu wamemchukia na akajua, lakini alinyenyekea. Kwa nini? Kwa sababu anamjua Mungu. Aliwatumikia pia. Kwa nini? Kwa sababu anamjua Mungu. Siku moja aliwapelekea chakula wakiwa wanachunga nani wanyama kule, akawapelekea chakula. Wewe unaweza kuhudumia mtu aliyekuchukia? Na kuuliza swali, unaweza kuhudumia mtu aliyekuchukia? Sio rahisi, sio rahisi. Lakini yeye amekwenda kuwatazama, amewapelekea na chakula, na tena akasema nataka niende niwasalimu, nione kama hawajambo. Anafika pale anasalimia wale watu wana macho ya chuki. Unajua mtu anakuwa na chuki mpaka usoni. Wale watu wana macho ya chuki. Jinsi walivyomwitikia ni kama unavyojua we mtu mwenye chuki anaitikaje. Lakini yeye hakujali, akaenda pale akiwa na chakula. Kwa sababu wana chuki, wakachukua chakula chake wakamtupa kwenye nini? Kwenye birika, yani kwenye shimo. Huku wanakula chakula chake na yeye yuko kwenye shimo. Na hapo ndo wengi wanafeli. Yaani anakula chakula changu, mimi amenifanyia hivi. Yusufu kwa sababu anamjua Mungu hawazi kama hawa wanaowaza wengine. Yeye yuko mle kwenye shimo lakini anamjua Mungu. Haleluya. Anasema unajua kwa nini? Ukimjua Mungu unapata raha. Kwanza yeye ni mfalme wa wafalme. Halafu ni Mungu wa mbingu na nchi. Kila kitu kiko chini yake. Amejaa mamlaka juu ya kitu chochote. Halafu ana uwezo wa kuyaamuru mazingira yabadilike tu kwa ajili yako. Kwa hiyo ndio maana haogopi. Namjua Mungu. Ukimjua Mungu ni raha. Na mimi nakushauri mchana huu na asubuhi hii, moja ya vitu vitakavyokusaidia katika maisha ni kumjua Mungu. Haleluya. Mtu anatupa kwenye shimo lakini anasema kwa sababu namjua Mungu najua niko salama. Na wakati akiwa kwenye shimo walikuwa wana kikao, wanafikiria kumuua. Lakini anasema kwa sababu ninamjua Mungu najua nitatoka salama. Haleluya. Na kweli Mungu akazuia kifo, wakamtoa, wakasema tumuuze. Ndipo wakamuuza kaenda utumwani, na nguo yake wakachinja mnyama mmoja, wakaichanganya changanya na damu, wakampelekea baba yake kwamba yule ndugu aliuliwa na mnyama, kwa hiyo tufanye msiba. Na wakafanya msiba, baba yake akajua mwanae amekufa. Huyu anayemfanyia msiba ni mtu anayemjua Mungu, hajafa kama baba yake anavyodhani. Na siri walijua na wanajua wanavomuuza ndio wanamkomoa. Kumbe mtu anayejua Mungu huo huwezi kumkomoa. Haleluya. Narudia tena, mtu anayemjua Mungu huwezi kumkomoa. Na ndio maana watu wanaweza kuroga, lakini huwezi kuroga mtu anayemjua Mungu. Labda yule anayemjua Mungu huwezi kumroga, labda yule anayeigiza tu. Maana kuna watu wanaigiza leo, iwe ni kwenye magazeti, mimi nimeokoka nampenda Yesu. Hata kanisani wageni wengine wakisalimia, huwa nasikia mimi nampenda Yesu, nimeokoka nampenda Yesu. Kila mtu akienda, mimi nimeokoka nampenda Yesu. Hilo ni jambo moja, lakini siri ya kwamba unamjua Mungu vizuri ni wewe mwenyewe. Sasa kama unaigiza namna hiyo, tutakuona unavolia kesho. Lakini wanaomjua Mungu hata katikati ya majanga wanacheka tu. Haleluya. Haleluya. Yule mtu akamweka kwenye shimo, akasema I know God, namjua Mungu ninayemwabudu. Huyu Mungu ni Mungu mkuu sana. Wakampeleka kwenye nini? Wakamuuza kwenda utumwani, lakini kule kote anamjua Mungu na anafanya kazi vizuri. Wakamuuza kwa Potifa kama mtumwa vile vile, lakini maandiko yanasema alifanya kazi vizuri, alijua kunyenyekea hata kama watu wanamshurutisha, habishi, maana sio mbishi. Kwa nini? Kwa sababu anamjua Mungu. Mungu hapendi jeuri, Mungu hapendi ubishi, Mungu hapendi ukaidi, Mungu anapenda mtu mlaini, mnyenyekevu. Halo. Akaishi hivyo kwa Potifa, akafanya kazi vizuri. Halafu kwa sababu huyu mtu amejiungamanisha na Bwana, maandiko yanasema na Bwana alikuwa pamoja naye. Halafu akayafanikisha yale yote ambayo aliyafanya pale kwa Potifa. Kwa hiyo alionekana amefanya vizuri kwa sababu alimjua Mungu, ingawa ni mtumwa, lakini alipanda cheo. Haleluya. Na bosi akamwamini, akakabidhi kila kitu alichokuwa nacho mikononi mwake.
Hayo yote yametokana na nini? Kwa sababu anamjua Mungu. Mgeukie jirani yako muulize, unaaminika kazini kwako? Je, unaaminika kwenye ndoa yako? Si unajua mume ananunua vitu hata hati huna. Kwa nini? Kwa sababu hauaminiki. Na kwa nini? Ungemjua Mungu, wewe ungeshakuwa na amani. Nani mwanandoa mmoja amelishwa chips na mume wake juzi juzi? Hamna, si unaona? Kwa nini? Mmoja pale. Yes, pigie makofi. Na huyo hapa. Sasa kwa nini umekosa chips na zimejaa mjini? Maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo utakuwa na nafasi ya kudeka, baby, leo nataka chips na mayai, maana ndio na mayai au na nini na kuku. Yaani anabaki anaongeza. Lakini kwa sababu umekaa bila kumjua Mungu, kosea mwambie chips. Ukae mbali mita 6, vinginevyo utakula kofi la kiatu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Hatumjui Mungu kwa kwenda kwa waganga wa kienyeji, tunamjua Mungu kwa kujifunza na kwa kuchapa kusali namna hii. Hongera uliamua kusali. Mshike mkono jirani yako, mwambie hongera. Hauko hapa kwa bahati mbaya. Yule mtu akapita kwenye changamoto, lakini moja ya siri alizozikamata kabisa ni kumjua Mungu. Na kuna vitu ambavyo Mungu hapendi, lazima ujiepushe navyo, kwa sababu ukimjua sana utazidi kujua sana nini Mungu hapendi. Siku moja akajaribiwa na mke wa Potifa, mke wa bosi wake, na bosi wake yuko mbali, na palikuwa ni gap pia lingine, pana nafasi kubwa sana, na yule mtu angeweza kufanya chochote ambacho angepanga kufanya, angeweza kwa sababu ameaminiwa. Angependa kuiba, angeiba na hakuna mtu angemuuliza, kwa sababu yeye ndio top, ndio msimamizi wa kila kitu pale nyumbani. Lakini napenda nikwambie, Bwana asifiwe. Wakati Yusufu anafanya kazi pale, alikuwa mtumwa kabla hajapanda cheo, alikuwa ni mtumwa. Nataka nikwambie kitu ambacho wengi wanakosea. Akiwa ni mtumwa alifanya kazi kwa uaminifu mpaka bosi wake akaona kazi ni nzuri. Angekuwa mwingine angefanya vibaya, lakini kwa nini? Anamjua Mungu, na kwa sababu anamjua Mungu, anajua kila anachokifanya, anafanya mazoezi ya kuwa kiongozi mkubwa baadaye. Hakuna kiongozi mkubwa bila mazoezi chini. Hakuna kiongozi mkubwa bila historia chini. Geukia jirani yako, mwambie una historia gani? Shule ulikimbia darasa la pili, kwa nini ulikataa mazoezi? Ukapewa kakazi, shangazi akakuita njoo ukae hapa. Ukiamka kama binti utakuwa unafagia fagia, utakuwa unafanya wananitesa. Kila ukipiga simu wananitesa, sijui. Ukakimbia mazoezi. Karudi kwa mama ila kudekeze kama yai la nani. Nikimbia mazoezi. Kama unataka kuwa mtu muhimu, chukua kila zoezi na ufanye. Penda ukikaa mahali wanakutuma kila kazi peke yako. Tena ikiwezekana shangilia, mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu najengewa msuli. Watu wengi wanasahau siri ni kutunishwa msuli pale. Maana yake utajua kazi ya kufua, watakwambia ufue wewe, nguo zote wanakurundikia mpaka za vile vitoto vikubwa vinaweza vikufua, lakini nakwambia vyote fua mwenyewe. Ukipewa hiyo, nasikia Isaya unashangilia, unasema hapa sasa niko mahali sahihi. Utajua kufua jinsi, utajua kufua mpaka kanga, utajua kufua zote. Alafu ukimaliza kwambia usisahau kupiga deki. Ndio, piga deki, utakosea mara ya kwanza, lakini ndio mazoezi. Haleluya! Unafanya mazoezi kwa sababu ya going somewhere. Mungu hakupitishi mahali kwa bahati mbaya. Kwa hiyo unatakiwa kushangilia. Sema amina. Sikudanganyi na kuambia ukweli. Wale wavivu pole kama upo. Hakuna kuwa mkubwa baadaye kama umejenga msingi wa uvivu, maana ni mtaji huo. Hakuna mtu mzuri kwenye ndoa kama alikuwa mvivu. We kufagia uligoma. Ulikaa kwa shangazi walikwambia fagia, wananitesa. Kula viporo huwezi. Kula kiporo nako ni kozi. Halo? Kuna wengine kiporo hali ni kozi hiyo kula. Kuna mahali utakwenda wanakula chura. Utawezaje chura kama kiporo kimekushinda? Kwa hiyo ni kozi zingine. Namshukuru Mungu sana. Kumjua Mungu ni raha. Nyabange, kumjua Mungu ni raha. Watu wengi wazembezembe tu. Kuna mtu mwingine kanisani hata kusogeza kiti hawezi, ni bosi mwanzo mwisho. Utakuwa bosi hivyo hivyo, lakini ni bosi wa kuonekana tu. Hela huna, heshima huna, ndugu zako hawana faida na wewe kwa sababu hakuna maana. Uwe mtu unaonekana mzuri, lakini nyumbani hawakutegemei wala huwezi kuwasaidia hata 1000. Hiyo haina maana. Au ina maana? Isiwe mimi ndo nasema na wewe tuambie ina maana hiyo sasa.
Yaani nyumba ya wazazi wako imedondoka karibu inakaribia kumalizika, wanapigia simu wanasema kabla hujapiga simu kwanza tuwachambue hawa watoto wenzetu, hawa kaka zetu na dada zetu, tumpigie nani mwingine tuache. Wakisema fulani, amna yule choka mbaya. Unaona hilo jina? Hivi kweli binadamu mwenye pua kama wengine na macho kama wengine unaitwa choka mbaya? Hapo nasema kama mnabisha mpigie muone. Tena weka loud speaker tusikie. Anaongea vizuri, wakimuingizia eneo la hela anavyoanza kulia. Kwa hiyo wakati mwingine mikao mingine inakuandaa kwa bomu la kesho. Alafu unashangaa kesho na watoto sita, alafu wewe ni bomu, yani bomu lenye watoto sita. Hao watoto wanashiriki bomu hawashiriki? Wanashiriki bomu. Kwa nini umekuwa bomu kubwa? Kwa hiyo wanakuwa tu bomu tudogo. Na wenyewe wanaandaliwa kwa tu bomu twingine kesho. Halo. Kwa hiyo zingine ni kozi. Kama kuna mahali wana kazi za kushurutishana na mimi niambie. Sawa? Nifanye mimi. Wewe unaogopa? Haya leo wewe utapika ubwabwa. Yaani hao kila mikazo wananiambia mimi. Jamani. Sasa baadaye limekuwa limesoma vimeshindikana, nasema kasomee basi hata masomo ya upishi. Nilishafeli kupika mpaka kwao. Kuna watu wengine napika ubwabwa vizuri hawajaenda hata shule. Kwa nini? Kwa sababu kozi walianza zamani. Wao naolewa uwezi hata kutandika. Siku hizi kutakuwa na mashine za kutandika vitanda nadhani sio muda mrefu. Maana sasa hivi kuna kampuni ya kuogesha watu. Ukitaka kuoga tu unaendesha gari unafika pale unaandika unavyotaka uhudumiwe basi unaogeshwa. Nyabange ndio hivyo unaogeshwa. Halafu na kandwa kandwa pua mpaka kucha. Ukitoka pale unasema sangara unajisikia vizuri. Ni kampuni watu wako maalum wanaogesha watu. Sasa utakuwa kama mdoli sasa. Kila kitu unafanyiwa. Sasa huyu Yusufu alikuwa ni mtumwa na anajua ni mtumwa lakini ni mtu mkubwa, alimjua Mungu. Sasa alikuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote. Akaachwa kwenye mazingira ambayo ni yeye tu na mke wake. Tena wana ukaribu maana ndio wakubwa katika ile eneo. Shetani akamjaribu kupitia mwanamke. Lakini kwa sababu anamjua Mungu, anasema ninajua vile ambavyo Mungu hapendi. Moja ya vitu ambavyo Mungu hapendi ni uzinzi. Siwezi kuzini na wewe. Siwezi kufanya hivyo nikamkosa Mungu, kwa sababu najua Mungu anakonipeleka. Angekuwa mjinga angekatisha safari yake. Asingeweza kwenda mbele tena, na inawezekana angeuliwa, kwa sababu katika kanuni yao mtu akikutwa na dhambi hiyo ni kupigwa mawe mpaka afe. Kule kupelekwa jela kwenyewe ilikuwa ni kama bahati. Vinginevyo ilitakiwa uliwe moja kwa moja. Sasa nasema nifanyeje ujinga huu nimkose Mungu? Alifanya hivyo kwa sababu wakati wote tukimwangalia siri kubwa alimjua sana Mungu. Haleluya. Kwa hiyo sasa yaliyotokea akapelekwa jela. Bado nako anapandishwa kozi, lakini kwa sababu anamjua Mungu, huwezi kumkuta uso wake umekujamana. Huwezi kukuta sura yake haieleweki, wakati wote yuko vizuri. Kwa nini? Anamjua Mungu. Wanaomjua Mungu katika nyakati mbaya wanaweza kuchagua kuimba, wanaweza kuchagua kufurahishana. Wanaomjua Mungu wanasali hata kama hawana chakula nyumbani. Wanaomjua Mungu wanatumika hata kama mambo hayako vizuri, kwa sababu huyu Mungu wanayemtumikia ndiye anayetengeneza kesho. Haleluya. Kwa hiyo wanaomjua Mungu pia hawalilii, kwa sababu wameshaelewa silii tena, ninaye Mungu. Katika Isaya anasema ya kwamba usiogope wala usifadhaike. Usiogope wala usifadhaike. Unaona hiyo? Kuwa na kumjua Mungu ni raha. Na Mungu mwenyewe anakuambia usiogope wala usifadhaike. Kwa anajieleza vizuri. Kwa hiyo ukimjua Mungu hakuna kuogopa wala kufadhaika. Hawezi kuogopa wala kufadhaika. Isaya 41 mstari ule wa 10. Anasema usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Unaona? Huyu sio Mungu wa wengine, sio Mungu wa viumbe vingine, ni Mungu wako pia. Kwa hiyo kwa sababu ni Mungu wako pia, manake anasema mimi ni Mungu wako, ni Mungu wako. Anasema nitakutia nguvu. Si unaona? Kiwa na Mungu anakutia nguvu. Uhitaji mganga kukutia nguvu. Unatiwa nguvu na Mungu mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu unamjua. Naam, nitakusaidia.
Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee. Yea, I will help thee. I will uphold thee with the right hand of my righteousness. Kwa hiyo naona ukiwa na Mungu hauko na wale wanaokaa na hilizi kamti mti fulani tu hivi. Mungu anayeweza yote. Halo.
Amen.
Kina Paulo na Sila wakiwa gerezani, wakiwa wanamjua Mungu, hawachagui kulia, hawachagui kunung'unika, hawachagui kulaani, badala yake wanachagua kuimba wimbo wa sifa wakimsifu Mungu katikati ya vifungo, maana wanamjua Mungu na wanajua baada ya hapo Bwana atawatoa. Ukimjua Mungu utatoka katika janga linalokukabili. Hata kama huna mtu wa kukutoa, yuko Mungu atakutoa. Hata kama hakuna mtu anayejua uliko, yuko Mungu anayejua uliko. Maana yeye anaona kila mahali. He is everywhere. He sees everything. He knows everything. Anajua kila kitu, atakutoa pale. Hata kama uko katikati ya simba, atakutoa pale. Mjue Mungu. Hakuna kinga nyingine iliyo bora. Biblia inasema mjue sana Mungu. Hiyo ni kinga kwa kila mtu anayetaka kuwa na amani. Mjue sana Mungu. Ndivyo Daniel alivyofanyiwa, akawekwa kwenye tundu la simba, akigeuka kushoto ni simba, akigeuka kulia ni simba, akiangalia mbele ni simba, nyuma ni simba. Halafu masimba na unguruma na madevu yao. Lakini jitu moja li Danieli linalomjua Mungu halikuogopa kabisa. Na kwa sababu anamjua Mungu, ilikuwa ndiyo kinga yake. Hakuhitaji kuwa na hirizi, hakuhitaji si kuwa na kitu gani, hapana. Anamjua Mungu katikati ya simba, mwanaume ametulia pale. Kwa nini? Anamjua Mungu. Haijalishi utawekwa katikati ya simba wa aina gani kwenye maisha, zenye kutisha kiasi gani, zenye mwonekano wa namna gani ambao unatisha, lakini Bwana asema, madam unanijua usiogope, nitakuwa pamoja nawe, nitakutia nguvu. Mahali wanapodhani hapa tumekaweza, wanasema wao, lakini Bwana na usemi wake. Wao wana usemi wao, lakini Bwana na usemi wake. Na kwa sababu Bwana na usemi wake anasema upo katikati ya simba ni kweli, uko katikati ya majanga ni kweli, uko katikati ya mateso ni kweli, watu wanakusimanga ni kweli, wanakukejeli, acha waseme, lakini mimi ninajua mawazo niliyo nayo ni mawazo ya amani. Kama mnanisikia shangilia kidogo. Ni mawazo ya amani. Hata kama jana ulikuwa unalia, hata kama asubuhi umelia, lakini Bwana sema ninajua mawazo niliyo nayo ni mawazo ya amani. Nataka nikupe amani. Bwana anataka kukupa amani, anataka kukupa matumaini. Halo. Ninajua mawazo niliyo nayo. Kwa sababu gani? Kwanza una sura kama ya kwake. Peke yako umeumbika kwa mfano wa Mungu. Hakuna mwingine ameumbika kwa mfano wa Mungu, ni wewe peke yako. Na ndiyo maana Mungu anatamani popote alipo utembee ukimjua Bwana. Hata kama watu wanakunyanyasa, tembea ukimjua Bwana. Mume wako anakwambia ufai, mwambie nafaa, maana ninamjua Bwana. Kazana kumjua Mungu. Hiyo ndiyo siri ya ushindi popote. Hiyo ndiyo siri ya ushindi katikati ya wachawi. Hiyo ndiyo siri ya ushindi katikati ya maadui. Acha wafanye chochote wanachofanya, lakini sisi hatupowi kwa sababu tunaye Mungu aliye hai. Yeye ni Bwana wa Bwana. He is the Lord of Lords and the King of Kings. Hallelujah. If you know God, there is nothing bad that will destroy you. You will not be destroyed by anything. No matter what kind of the weapon that will be formed about against you, you will become a victory. You will overcome all the situations because we know our God, and our God is powerful. Our God is very strong. We shall be saved because we know God. The most important thing that we need in our life is to know our God better. If you know God, you will stay strong, you will be safe, and you will have a good destiny. No one will destroy your destiny. No one will destroy your personality. No one will destroy your future. No one. There is no one. To know God is the best thing in life. Kimjua Mungu uko salama. Hata kama una kashati kamechanika, jivunie jambo moja tu. Ninamjua Mungu. Ninamjua Mungu. Hata Hata kama ukienda mahali wanakulisha chakula kilichobaki cha mwisho, wewe kula tu, lakini siri moja, I know my God. Iko siku nitakula mezani. Mtu mmoja anaitwa Daudi, katika maisha yake alichagua kumjua Mungu. Mtu huyu siku moja anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu. The Lord is my shepherd. Bwana ndiye mchungaji wangu. Hata kama kuna namna mazingira yanaweza kubadilika, lakini jambo moja ninajua, Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu. Hata kama bosi wangu amenitisha, lakini Bwana ndiye mchungaji wangu. Hata kama mume wangu ananitisha, lakini Bwana ndiye mchungaji wangu. Najua furaha yangu haitaondoka. Haleluya! Bwana ndiye mchungaji wangu. Akasema huyu Bwana anajua kuniongoza ili kunipeleka kwenye malisho ya majani mabichi. Huyu Bwana anajua kunipeleka kwenye maji ya utulivu. Huyu Bwana hata kama nitapita katika bonde ya uvuli wa mauti, sitaogopa. Kwa nini? Kwa sababu ninamjua Bwana. Gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Hata kama pale kwako kuna mchawi anakusumbua, wala usigombane naye, mjue tu Bwana. Atatuma malaika, wataweka vikosi vya ulinzi usiku, utakuwa salama. Haleluya. Akasema mimi siogopi kwa sababu Bwana ndiye mchungaji wangu. Alafu anasema siku moja nitakula pamoja na wakubwa. Bwana naandaa meza kwa ajili yangu. Hata kama unakula vile vya mwisho kabisa, vya mwisho mwisho, kama Lazaro alivyokuwa analishwa, lakini jiwekee moja, kwa sababu namjua Bwana na yeye amesema, ninajua mawazo nilionayo kwa ajili yako, kesho utakula mezani. Wala elimu isikusumbue, kesho utakula mezani pamoja na wakubwa, maana hautadharauliwa na wewe ni mkubwa mmoja wao. Leo unaonekana unavyoonekana, usijihukumu kwa sababu ya muonekano. Jambo moja tu litakalokusaidia, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Lakini Daudi tunayemzungumza, wakati mmoja amekuwa mchunga wanyama tu, lakini siku moja ikafika ambapo alihitaji kuja kupambana na Goliath. Unajua, kumpambanisha Daudi na Goliath ni kama vile unataka kumuua kwa hekima tu. Unajua kabisa Goliath ni tishio kila mahali, halafu namleta mtu kama Daudi, ni kama unataka kumaliza tu. Lakini Daudi haoni udogo ambao unaonekana mbele za watu, anajiona mkubwa, anajiona mshindi. Kwa nini? Silaha yake kubwa, anamjua sana Mungu. Goliath akatamba zamu yake, maana kwenye vita huwa iko hivyo. Hata kwenye mipira mnajua Yanga kama wana nini mwanampira na Simba wanataka kupiga, wanataka kukutana jioni, utaanza kuona iwe ni kwenye mitandao, iwe ni kwenye vijiwe, wanatambiana kweli kweli. Ah, leo tunawatoa mapema tena asubuhi kabisa. Hivyo wanatambiana. Mimi naonaga mpaka kwenye kampeni. Kwenye kampeni mtu mmoja walimuuliza, hivi unaamini utashinda utakuwa rais? Akasema kwanza nilishashinda. Hapa kinachoendelea ni kuona tu niseme mbele za watu wajue tu, lakini tayari nilishashinda. Hiyo yote ni mikwara ya kujionyesha kwamba mimi ndimi mimi. Sasa Goliath alitamba alipopewa nafasi ya kutamba, ametamba mno. Lakini Daudi akasema, usinitishe kwa jinsi unavyoonekana, usinitishe kwa mikuki, usinitishe kwa jinsi unavyojidai. Mimi ninayo siri. Mwili wangu ni wa kawaida, lakini ninayo siri. Kwa taarifa yako, sikujii kwa marungu, sikujii kwa mikuki, sikujii kwa makombora, sikujii kwa nini, nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Kwa nini? Kwa sababu anamjua Bwana, na ndivyo ilivyokuwa, alifanikiwa. Na wewe chagua kumjua Bwana. Lakini Yesu pamoja na Stefano, hawa watu wawili walipitia kwenye mateso. Yesu akiwa msalabani, kwa sababu ya ule uelewa wao, akawageukia maadui. Halafu akainua macho akasema, Baba, wasamehe hawa, maana hawajui walitendalo. Ukiona mtu hawezi kusamehe ni kwa sababu hamjui Mungu. Na usijiulize sana, huyu mtu anasali, ana miaka mingi kanisani, ni kweli, lakini kitendo cha kwamba hawezi kusamehe, huyu hajamjua Mungu na ni mpagani kama wengine. Kwa sababu aliyeokoka vizuri huyu anaweza kusamehe, kwa sababu anachokijua sasa ni Mungu. Kwa hiyo anaweza kusamehe. Ah, mimi siwezi kumsamehe, ameniumiza sana. Hapana. Yesu alisema kusamehe hata kama mtu anakosea kila siku, unaweza kusamehe bila kikomo. Mmoja akauliza, hivi mpaka ngapi basi ni mwisho?
Akamwambia hata 7 mara 70. Sikwambia hata mara 7. Maana sema je, hata mara 7 kinikosea niendelee kusamehe tu? Akamwambia sikwambia hata mara 7, ila hata 7 mara 70. Samehe bila kikomo. Na ukiwa umeokoka vizuri, Yesu ameingia moyoni mwako, huhitaji kufundishwa kusamehe, unaachilia mwenyewe. Usifanye vitu vya kulazimisha, unaachilia mwenyewe na unasikia raha. Mimi mwenyewe nimeshasamehe wengi na nasikia raha. Nikimkuta aliyenikosea, mwingine alijaribu kuniua kabisa, sio kwamba alikuwa anatania, very serious. Lakini ni rafiki yangu wa karibu sana sasa hivi. Yaani unakutana naye, unasalimiana naye mpaka na hivi mtu anaelewa kama pengine asingekuwepo ningeshamaliza, ningefanikiwa ule mpango. Najua sana, lakini kwa sababu ninamjua Mungu nimesamehe na nina amani. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Watu wengi wanajaribu kupambana, wengine wanashitakiana, wengine wanasutana vijiweni, wakikaa wanamwongelea sijui mwingine akienda saruni anaongelea mume wake, yani mimi mume wangu, yani mimi mume wangu. Saruni hawakusaidii kwa taarifa yako. Msaada upo kwenye siri moja tu, mjue sana Mungu peke yake. Na ukishajua Mungu huhitaji kusema sana, maana kijiweni hakuna msaada. Mwambie Bwana unayemjua, maana kama unamjua Bwana utaongea naye, na ukiongea naye atakusaidia. Kwa hiyo anasema kwamba nitakusaidia, nitakutia nguvu, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Kwa mkono unaokushika, sio mkono legevu. Umeshashikwa na mikono ya watu wengi, lakini uko mkono mmoja tu umesalia. Ukiruhusu ukakushika huo, utakuwa salama. Tena nikwambie, yuko mtu mmoja katika Biblia ambaye alisimamisha msafara wa Yesu akiwa anaenda kwa mzee Yairo. Yule mama, maandiko anasema alikuwa na tatizo la kutokwa damu miaka 12, na amesema nikigusa pindo la vazi lake tu nitapona. Kwa nini? Kwa sababu kuna ufahamu umemwingia. Wakati yule mama anaenda, akazunguka kwa nyuma katikati ya umati, akagusa pindo na akawa mzima. Halo. Yule mtu wakati anaenda, manake alishaanzia kwa wingi. Maandiko anasema ametumia gharama kubwa kwa mikono ya matabibu, mikono ya watu wengi, kila mmoja mikono, sema mikono, manake sio mkono wa mtu mmoja, mikono mingi imejaribu kumsaidia, lakini akasema nahitaji mkono mwingine mmoja, alafu wa mwisho. Huo mkono huo haushindwi. Halo, huo mkono haushindwi. Kwa mikono ya matabibu na gharama zimetumika, lakini hapana msaada. Akasema nikaamua nije kwa Yesu ili niguse pindo la vazi yake, na mimi nimeamini nitapona. Kwa hiyo siri ya uponyaji ilikuwa kwenye ufahamu. Unahitaji mkono mmoja wa mwisho, mkono wa Mungu peke yake. Anasema nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Maanake anamaanisha unashikwa kwa mkono wa kuume. Kumbe ukishikwa kwa mkono huu wa Mungu, amani inaingia. Tukisema uwe na amani, amani inaingia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mama ametabika, mikono mingi imemgusagusa, mikono mingi, mikono mingi, mikono mingi, lakini alipokutana na mkono mmoja wa Yesu Kristo akawa ni mzima. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, kama kuna mtu ananielewa, mwingine utapona hata hapo kwenye kitu ulikokaa, kwa sababu uponyaji ni ufahamu tu. Uponyaji ni ufahamu tu. Amen. Uponyaji ni ufahamu. Anasema nitakusaidia, nitakusaidia. Lakini Ayubu ambaye tumesoma pia habari zake, huyu Ayubu alipitia mateso mengi, mateso ya kiafya, mateso ya kiuchumi, yote amepitia. Lakini tunamwona siri yake, anasema nilitoka tumboni mwangu bila kitu, najua siku moja nitarudi bila kitu. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Hiyo inahitaji mtu ambaye amepevuka sana kiroho. Jina la Bwana lihimidiwe. Huyu mtu alimjua Bwana, lakini katika maisha marafiki zake wanaongea naye, majibu aliyokuwa anatoa yanaonyesha alimjua Bwana. Siku moja na wajibu anawaambia, Bwana aijua njia niendeayo, akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu, nitatoka kama dhahabu. Hebu kama uko kwenye njia sahihi, mwambie jirani yako, nitatoka kama dhahabu. Na huu ni mwaka wa dhahabu, au sio? Nitatoka kama dhahabu. Haangalii sana jinsi anavyochaka, Kwa sababu alikuwa amechakaa, alikuwa ameumizwa mno. Lakini najua moja ya vitu vinavyowasumbua ni watu kushinda wanageuza geuza sura zao. Yaani anaangalia au ugonjwa wao, anautafakari asubuhi mpaka jioni. Ndio maana unazidi kupungua, ndio maana unazidi kukonda. Maana unalitafakari tatizo lako asubuhi mpaka jioni, lazima uchoke, lazima hamu ya kula ipungue. Na kuna wengine sasa hivi hata kula hawezi. Kwa nini? Anatafakari sana shida zake, anatafakari sana. Ayubu alikuwa amechaka mpaka mwili na majipu na nini, lakini hashindi kuangalia jipu hili limepasuka, hili nalo limekuwa hivi, hili nalo lilikuwa, hashindi na kazi ya kuhesabu majipu. Anashinda akiwa na kazi moja ya kumtafakari Bwana. Nina majipu tu, nachojua ni majipu, lakini sitaki kujua ni mangapi. Halo, geukia jirani yako muulize una majipu mangapi? Wewe unahesabu majipu ulionayo. Jipu la kukosa kazi hilo moja. Jipu la pili, kuna mtoto. Ndoa inasumbua, hilo jipu la ngapi? Ona kama unahesabu majipu ulionayo. Ayubu hakuhesabu majipu alionayo. Alishinda na hesabu uzuri wa Bwana, uweza wa Bwana. Namna hiyo anawaambia marafiki zake kwamba Bwana aijua njia niendayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu, hapatakuwa na cha majipu wala cha fungus. Nitatoka kama dhahabu. Na kweli itakuwa kama dhahabu. Mke wake akasema kufuru ufe, akasema we, sio hivyo, sio hivyo. Kwa nini anaendelea kutamka maneno mazuri? Kwa sababu anamjua Bwana. Unaongeaga nini kwenye maisha ulionayo? Kile unachoongea unazidi kujizika ungali hai. Sasa jifufue kwa kusema vizuri kunakotokana na kumjua Bwana. Haleluya. Ukimjua Bwana ni mwanzo wa nini? Mwanzo wa amani. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Usemi huo ni ufunguo muhimu sana katika maisha yetu. Ni usemi mzuri sana. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Chagua kumjua Mungu. Haleluya. Chagua kumjua Mungu. Hata kama hali haiko vizuri, lakini ushauri wangu, chagua kumjua Mungu. Vikwazo ni jeuri. Acha jeuri. Acha ubabe, maana kuna mwingine hata kauli zake ukimsikiza. Sasa mimi simwogopi mtu yoyote mimi. Au mwingine sasa mimi maskini jeuri. Anaona kama naongea vizuri, kumbe ni nashindwa kusema pumba. Manake unaongea takataka. Sasa jiepushe na jeuri, chagua kunyenyekea. Alafu jiepushe na kujitenga na watu, chagua kujiunganisha na watu. Amen. Kwa sababu upekee wako sio mzuri. Ajitengae na watu au ajitengae na wengine, lengo lake ni nini? Anatafuta matakwa yake mwenyewe. Na Waswahili walisema kidole kimoja hakivunji chawa. Sasa kesho atatokea chawa, utamvunjaje na kidole kimoja? Kwa hiyo hakikisha unajenga urafiki na watu, lakini hasa wale wanaomjua Mungu, ili wakuwekezee vitu wanavyovijua wao, halafu utavuka kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine. Nataka nimalize kusema kama utachagua kumjua Mungu, ukweli ni huu, hakuna milima itakayosimama mbele yako. Dhoruba itatokea, lakini hautaiogopa kwa sababu unamjua Mungu. Anakuvusha toka mahali pamoja kwenda mahali pengine. Kina Shadraka, Meshaki na Abednego walimjua Mungu. Hawakukubali vitisho. Waliambiwa moto huu ni kwa ajili yenu na mtaangamia, lakini wakabaki na ufahamu walionao, wakasema yuko Mungu tunayemtumikia, yuko Mungu tunayemjua, yuko Mungu asiyefananishwa na miungu. Ninyi mnatulazimisha tuabudu sanamu yenu, tunajua hayo ndani yake hakuna uhai, ndani yake hakuna kitu, na sanamu si kitu. Yuko Mungu wa Israel, yuko Mungu wa miungu, yuko Mungu. Tukiwa na akili timamu hatuwezi kupiga goti kwa kitu tunachojua sio Mungu. Hatukubali hata kidogo. Siri tunaijua yuko Mungu, sio katika hivi. No, yuko Mungu.
Na kwa habari ya Mungu huyo hatutalazimishwa kuabudu kitu kingine. Tuko tayari kubaki jeuri kwa Mungu wetu. Tunakuwa jeuri kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu. Tutakuwa wakaidi dhidi ya maelekezo yenu kwa sababu tunamjua Mungu. Hatubadiliki. Mungu wetu ni Mungu wetu, hatubadilishi, hatumwachi. Hata iweje hatubadiliki. Hata kwa moto mkubwa kiasi gani hatubadiliki, kwa sababu Mungu wetu tunayemjua yeye ni zaidi ya moto, kwa sababu yeye ni moto ulao. Moja kati ya vitu alivyoumba, na moto umeumbwa na Mungu pia. Kwa hiyo hatutaabudu chochote. Akili zetu na mioyo yetu na nafsi zetu tunavielekeza kwa Bwana Mungu wetu ainuliwe milele. Mungu wetu ainuliwe milele. Hakuna wakati wa kupause tukaabudu vitu vingine, hapana. Wakati wanaongea moto unachochewa. Wakasema msidhani ni utani, moto ni kwa ajili yenu. Wakasema hapana. Wakasema huyo Mungu tunayemtumikia atatuokoa, na hata kama ataamua kutokutuokoa, jina lake halibadiliki, atabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa Mungu katikati ya miungu, atabaki kuwa miungu katikati ya sanamu, atabaki kuwa Mungu, hatashushwa heshima, kwa sababu walimjua Mungu, waliendelea kusimamia imani, wakatupa kwenye ule moto kweli kabisa. Lakini maandiko yananiambia wakati wanatupa, wanasema hawa tunakomesha viburi vyao, kamata wa kwanza tupa, kamata wa pili tupa, tunawakomesha. Walidhani tunawatania, wangejua wangejisalimisha, wangejua wangetii. Sasa sinaona mpaka wengine wanahurumia. Lakini hawa wanaotupwa, kila mmoja kwenye ufahamu wake alikuwa na faili la kumjua Mungu. Haleluya. Ule moto wakati unawapokea unaongeza kama vile unachochewa hivi, lakini kumbe hawaungui wao. Wale waliowatupa wao wakaungua, lakini waliotupwa kwanza wakaanza kutembea, wanaenda kona ile wanatembea. Ni mara ya kwanza, ni muujiza kutembea katikati ya moto. Wanatembea, wanatembea. Alafu wakiwa watatu, watu walipoangalia wakaona kuna mwingine mtu wa nne ndiye anayewaongoza, kila akipita na wenyewe wanapita, kila akipita na wenyewe wanapita, wanatembea, wameongezeka, sio watatu tena, wameongezeka, wako wanne. Kumbe kwenye shida yako, kama utabaki kwenye imani, hautakuwa peke yako. Yesu yupo. Halo. Utakuwa unapita kwenye mateso, wanadhani wamekukomesha, kumbe hauko peke yako. Yesu yuko hapo. Kama aliweza kuingia kwenye moto, anaweza kuingia hapo kwenye ndoa yako. Kama aliweza kuingia kwenye moto, anaweza kuingilia hapo kwenye kazi yako. Anaweza kuingia pale waliposema wamekutesa, hata kama mchawi amekuroga, hauko peke yako. Yesu yuko hapo. Onyesha imani namna hiyo. Wale watu wakaanza kumarch, wako na Yesu wanatembea, wako na Yesu wanatembea. Watu wakashangaa. Sasa tulitupa watu watatu, mbona wamekuwa wanne? Asema na mimi nashangaa, kumbe na umeona, na wewe umeona, sasa na mimi nimeona, wako wanne. Hey, kumbe yuko mtu wanne kwenye shida yako, hauko peke yako. Kama vile vile walivyoshangaa, kama vile vile walivyoulizana, nataka nikupe habari njema, kesho utakapoenda kijijini utaenda na sura nyingine kabisa. Haleluya. Utaonekana sura nyingine kabisa kwa sababu haukuwa peke yako. Geukie jirani yako mwambie, you are not alone. Jesus is with you. Fear not. God is with you. Mjue sana Mungu utakuwa salama. Simama ndugu yangu. Tafakari hii kusaidie. Mjue sana Mungu, uwe na amani, na ndipo mema yatakapokujia. Nampenda Bwana Yesu, nampenda, amen. Nampenda Bwana Yesu, nampenda, amen. Kila wimbo unaopita imba kwa tafakari kabisa. Jambo kubwa tu ni kwamba usiigize, usiigize hata kidogo. Huyu Mungu ukimjua huyu Mungu atakufikisha mbali, rafiki yangu, atakufikisha mbali. Kilichokuwa kinazungumzwa sio maneno matupu. Kilichokuwa kinazungumzwa sio maneno matupu, ni neno hai la Mungu. Anataka kukuvusha kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Na moja kati ya vitu vinawafanya watu wasimjue Mungu ni maisha yasiyo mazuri. Jitafakari vizuri. Je, unamjua Mungu au unamjua sana Mungu? Kama unamjua tu kidini, humjui sana, maana yake utapishana naye. Jesus. Nyosha mkono wako juu. Yesu.
Nitakuwa salama, nitakuwa na amani.
Nitakuwa salama, nitakuwa na amani.
Ninaomba unisamehe kwa miaka yote niliyoishi mimi bila kukujua sawasawa.
Ninaomba unisamehe kwa miaka yote niliyoishi mimi bila kukujua sawasawa.
Kuanzia sasa niko tayari kuacha vitu vyote vilivyonichelewesha, nishikamane na wewe, nishikamane na wewe, nikujue zaidi, nikutumikie zaidi, nikuabudu zaidi.
Kuanzia sasa niko tayari kuacha vitu vyote vilivyonichelewesha, nishikamane na wewe, nikujue zaidi, nikutumikie zaidi, nikuabudu zaidi.
Wewe ni Bwana wangu na mimi nakiri katikati ya miungu wewe ni Mungu pekee, haufananishi na kitu chochote.
Wewe ni Bwana wangu, mimi ninakiri katikati ya miungu, wewe ni Mungu pekee, haufananishwi na kitu chochote.
Wewe ni Mungu, wewe ni yule tangu jana hata leo na hata milele.
Wewe ni Mungu, wewe ni yule tangu jana hata leo hata milele.
Ee Bwana wangu, ninakuhitaji katika maisha yangu, unisaidie kukujua zaidi, unibadilishe kutoka nilivyo niwe vile utakavyo.
Ee Bwana wangu, ninakuhitaji katika maisha yangu, unisaidie nikujue zaidi, unibadilishe kutoka nilivyo niwe vile utakavyo.
Kuanzia sasa ninaamini uko pamoja nami.
Kuanzia sasa ninaamini uko pamoja nami.
Nisaidie Bwana kwa Roho wako Mtakatifu.
Nisaidie Bwana kwa Roho wako Mtakatifu.
Kiwa umefunika macho na unaendelea na tafakari namna hii, unajua maisha yako sio mazuri, kuna dhambi unaishi nayo. Haya yaliyozungumzwa hayakuhusu, yanawahusu wale tu waliokubali kujisalimisha kwa Mwokozi ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Unaishi na dhambi, zikiwa za uzinzi, zikiwa za chuki, dhambi nyingi tu, yoyote ile unayoishi nayo. Kujisalimisha kwa Bwana ni bure, wala hulipii. Piga hatua mahali ulipo, njoo mbele, nitakupokea tu, nitakuunganisha na Bwana. Usiangalie maisha yako, usijiangalie umri, usijiangalie unavyokujua. Jisalimishe kwa Bwana. Chagua jambo moja tu, sema Bwana, narudi kwako, nisaidie tu, maisha yangu bila wewe siwezi mimi. Amani hii haitakuhusu kama una umbali na Mungu. Yesu yuko hapa tayari kukusaidia. Hongera uliyekuja, hongera uliyekuja mwanangu, hongera. Hivi ndivyo unavyoanza safari ya kuwa na maisha mazuri. Hivi ndivyo unavyoanza safari ya kuwa na amani, na utakuwa na amani. Nazungumza kama nabii wa Bwana mahali hapa, na utakuwa na amani. Amani itakujia. Uamuzi uliouchagua wala hujakosea, wala hujakosea. Utakuwa na amani, wala hujakosea. Hongera kwa uamuzi uliofanya. Kadri unavyosogea, inua mikono juu, ishara ya kusalenda, na uwe tayari kuacha kabisa ile alama mbaya ambayo inakutesa hata sasa unayo, maana haijakuachia. Hata kama umesali lakini haijakuachia. Jisalimishe, mwambie Bwana, mikono yangu nimeinua ili unisaidie asubuhi hii, unitengeneze. Niko tayari unitengeneze. Oh, endelea kuja mwanangu, endelea kuja. Bwana nakuita. Haya maneno utayashuhudia mwenyewe, utakuwa shahidi wa kile nilichosema. Bwana nakujilia, Bwana nakujilia. Ukionekana uko tayari, Bwana atakutakasa sasa hivi na utakuwa safi. Glory to Lord. Thank you. Fuata maneno haya pamoja nami kwa unyenyekevu kabisa, bila kujali ni dhambi gani unatembea nayo. Mungu atakusaidia. Iko damu ya Yesu inayosafisha ambayo inaweza chochote. Maadamu moyo wako utakuwa tayari umekabidhi na kusema nimetubu na sirudi tena, maana alama ya dhambi tayari unayo na unatembea nayo, haitakuacha kuwa salama. Lakini ushauri ni huu, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa nini amani hii baki ni sentensi tu ambayo huoni matokeo kwenye maisha yako? Tunataka amani ionekane, mema yaje kwako. Bwana asema, ninajua mawazo nilionayo ni mawazo ya amani. Sasa kiwa tayari kabisa, moyo wako mkabidhi Bwana, Furushi ulilo nalo mkabidhi Bwana. Mwambie Bwana, nakuja kama nilivyo. Ninainua mikono ishara ya kusalenda, kuonyesha kwamba bila wewe siwezi chochote. Jitihada zangu nilizotumia zimekuwa bure, wala hazina msaada. Kama yule mama alivyotabika kwa mikono ya matabibu bila msaada, na mimi leo niko mbele zako. Asante Bwana. Sasa fuata maneno haya, sema: Baba yangu, wewe unajua maisha yangu jinsi yasivyokupendeza, ni kichefuchefu kabisa. Nimechukua hatua, nimesimama mbele zako. Hili neno lilolituma halikuja bure, limenifuata mimi, na mimi sikuwa mkaidi. Nimesimama madhabahuni tayari, mikono yangu nimeinua na salenda kwamba bila wewe siwezi. Niokoe, nifutie alama hii niliyoibeba, harufu hii inayonifuata kila ninakokwenda, hii harufu initoke kuanzia muda huu, na ninaomba unisamehe na ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kwenye kitabu cha waliolaaniwa, uliandike upya kwenye kitabu cha uzima, na mimi niwe mmoja wao kati ya wale watakaobarikiwa, watakaona matokeo, watakaovuka hata kama kuna vitisho. Mikosi yote iondoke kwangu, dhambi naacha, na wewe shetani na kukataa, na kazi zako zote na jeshi lako lote, mikosi, majini na mizimu ninawakatilia mbali kuanzia sasa. Mimi ni mali ya Bwana. Kila alama nilizobebeshwa leo zinavuliwa kwa damu ya Yesu. Nataka amani. E Bwana wangu, nataka amani, nataka amani, nataka amani. Mizimu initoke, mikosi initoke, uharibifu unitoke, umaskini unitoke kwa jina la Yesu. Kila roho chafu katika maisha yangu initoke, initoke. Kwa mara ya kwanza nasema initoke, mara ya pili, mara ya tatu, initoke, initoke, initoke. Roho chafu initoke, harufu mbaya initoke, initoke kwa jina la Yesu. Baba Mungu aliye hai, kundi lote nakabidhi kwako. Yeyote anayesalimu amri kwako nampokea. Sante kwa kumpokea mwanangu huyu, sante kumpokea binti huyu, atang'aa. Na leo ni siku ya kung'aa, hayuko atakayeachwa. Na huyu atang'aa, na yule pale atang'aa. Haijalishi historia inasemaje, lakini inabadilishwa. Haijalishi ukurasa gani, lakini anabadilishiwa. Sasa hivi anabadilishiwa. Roho Mtakatifu uko hapa, maana ulisubiri watu wakate shauri uanze kuwabadilishia ukurasa. Tayari kazi imeanza kuwabadilishia ukurasa. Utukuzwe Mwokozi na ubarikiwe. Ninakushukuru kwa ajili ya kundi hili lote. Asiwepo anayeaibika tena, asiwepo anayetahayarika. Wote hawa wabadilishwe. Ndugu zao watashuhudia, wapendwa wenzao watashuhudia, na kwenye jamii watashuhudia, familia zao zitashuhudia, vijijini mwao watashuhudiwa. Anafanyika mtu mkuu leo kwa jina la Yesu Mwokozi. Pokea haya kwa imani kama Bwana ishivyo, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hongera mwanangu kwa hatua nzuri. Rejea kwenye kiti chako cha muujiza. Rejea kwenye kiti cha muujiza. Glory, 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 glory. Glory. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Let's go. Glory, glory, hallelujah.
Baba Mungu, asante. Vipindi vyote vilivyo mbele yetu tunakukabidhi Bwana. Tawala Mwokozi, tawala. Tawala katikati yetu Mfalme. Asiwepo anayekukosa, wote waliokuja wakutane na wewe Mwokozi. Wape furaha kwenye maisha, wape amani ya Mungu wetu aliye hai. Kila mmoja jisikie raha kuwa uweponi mwako leo, na iwe kama nyakati za Daudi. Anasema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Anasema kuwa nyumbani mwako ni jambo jema kama nini. Wafurahishe ndugu zangu hawa na hata wageni waliotutembelea, watendee jambo, e Mungu wetu uliye hai. Wewe ni Mungu ambaye unajua maisha ya kila moja moja. Jidhihirishe Mfalme, tutakuona katika vipindi vyote. Pokea utukufu na heshima, e Mungu wetu. Tutakuadhimisha mwanzo mpaka mwisho, na wengine wote walioko njiani wakiendelea kuja mahali hapa, endelea kuongoza Bwana, endelea kuongoza. Furaha hii wewe mwenyewe ukawafurahishe watu. Hatuwezi sisi kufurahisha watu, ila wewe Bwana unaweza. Ukafanye hivyo katika madhabahu yako ya utukufu, watu wote waone utukufu wako. Ninakushukuru Mwokozi, asante Mungu wetu uliye hai, utukufu nawe wako wote, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.